Researchers working alone, policymakers working alone. Can we work together?
Naam, na wakazi wa eneo la Industrial Area na haswa kampuni zinazoendeleza biashara wamelalamikia umwagaji taka kiholela na serikali ya kaunti kwenye maeneo yao, wakidai kuwa taka zinazookotwa hazitupwi inavyofaa. Hata hivyo, serikali ya kaunti imesema kuwa ni hatia kwa mtu yeyote kumwaga taka kiholela na atakayetiwa mbaroni basi atafunguliwa mashtaka mahakamani, huku akielezea kwamba wameweka mikakati inayofaa kushughulikia maswala ya wachuuzi hapa Nairobi. Daniel Kariuki anaarifu zaidi.
Baadhi ya wakazi wa kijiji cha Mukuru kwa Reuben wamelalamikia mazingira machafu yanayosababishwa na tabia za baadhi yao za kurundika taka katikati mwa barabara zinazoelekea manyumbani na maeneo ya kazi.
Wananchi tunateseka huku, kuna takataka mingi ukiangalia hapa hivi. Tunauliza viongozi tulichagua mko wapi?
Afadhali tusaidie wamama wako na mimba mahali hapa, wanapita wanasikia hiyo maarufu, harufu ina affect hata watoto wako nje saa hii wanacheza, wanapata ugonjwa kama bilharzia, kama kolera.
Wakazi hawa wanadai kuwa kuna baadhi ya wafanyikazi wa kaunti wanaungana na wafisadi kuendeleza biashara hii ya taka katika maeneo haya, wakidai hata uchafu wa sindano za hospitali na vifaa vingine vinatupwa hapa, na wametaka Gavana Johnson Sakaja kuingilia kati na kuwatimua baadhi ya maafisa wafisadi.
Naomba serikali Sakaja ujaribu kuangalia afya ya wananchi wako, sababu kura zetu tulipeana pale.
Hata hivyo, serikali ya kaunti ya Nairobi kupitia karani wa kaunti Patrick Analo wameonya dhidi ya utupaji taka kiholela.
And we are working very closely with the National Environmental Management Authority to arrest those cases. We have some cases where we have arrested them and taken them to court. We are also involving the resident associations, where if you come across somebody who is poorly disposing waste, particularly on our riparian areas or even on infrastructure, you are requested to immediately report to the county government.
Kando na hayo, swala la wachuuzi limeangaziwa pia, ambapo wakazi hapa wadai wachuuzi wamefunga barabara wanazotumia.
We did a census recently, and we established that we have about 6,000 vendors in the central business district. And the rest of the business community are those who are in shops. We came up with a pilot program which was launched by His Excellency the Governor on 27th of October. And this came up with a raft of measures to guide the business activities.
Macho yote sasa ni kwa kaunti kuhakikisha kuwa wanashughulikia swala hili.
Vijana wametakiwa kutobaki nyuma kwenye mipango ya uongozi na masuala mengine yanayohusu taifa. Wakizungumza katika kongamano la vijana